Ushirika wao ambao una ile union yao na AMCOS tatu chini, ambao jukumu lao kubwa ni kuzalisha majani ya chai, kupanua mashamba na kutoa chai yenye ubora ambayo watauza kwenye soko la Unilever, na kiwanda cha Unilever kitategemea 80% ya majani yake yote kutoka kwa wakulima wadogo wa chai. Mdau wa tatu anaitwa The Wood Foundation. Huyu ni Sir Ian Wood, yeye ni Mwingereza ambaye asilimia 51 na asilimia 49 itakuwa ya wakulima. Kwa hiyo wako kwenye hatua za mwisho kuhakikisha zile asilimia hisa asilimia 49 zinakwenda kwa wakulima. Nia kubwa ni kuhakikisha kwamba hii kampuni ya kutoa huduma inamilikiwa na wote wawili, anayetoa pesa na anayehudumiwa. Lakini moja ni miche 14,000. Kwa mkulima wa kawaida kuweza kuwa na miche 14,000 kwa shilingi 150 ama shilingi 200 kwa mche ni gharama kubwa. Kwa hiyo kampuni inazalisha miche alafu inatoa kwa mkopo usiokuwa na riba wa muda mrefu, anapewa mkulima miche, anapanda pamoja na mbolea za kupandia na mbolea za kukuzia na dawa za kuua magugu. Mkulima anaanza kulipa mwaka wa tatu akianza kuvuna, anakatwa asilimia 25 kwenda kufidia kulipa yale madeni yaliyokuwepo. Huduma ya tatu ambayo kampuni ya NOSC tunatoa ni tunasema huduma za logistic, ukusanyaji wa majani, upimaji, ulipaji na usafirishaji wa majani ya mabichi ya chai kupeleka mpaka kiwandani. Hii inahusisha mkulima akishachuma. Kwa hiyo mtu anaona akienda mahali ambapo chai iko chache haimlipi, hawezi kuchukua. Kwa hiyo unakuta wakulima wengi walikuwa wanakata tamaa. Kwa hiyo tukaamua kuanzisha na huduma hizi za logistic ili kuweza kuwasaidia wakulima kukusanya, kusafirisha na kupima. Upimaji huu tumeanzisha upimaji wa kutumia njia ya electronic, ni njia ambayo iko ina uwazi wa hali ya juu. Mkulima akipima hapa inasoma, ina print receipt, anapata receipt yake ya leo, na hii kilo zake alizopima zinakuwa zinasafirishwa, zinakuwa automated kwenda ofisini kwenye server. Kwenye server pale inakuwa inatengeneza payroll yake. Mwisho wa mwezi pale tuna print tu ile payroll na kwenda kuwalipa wakulima, na mkulima anakuwa kila anapouza anapata receipt. Hii utaiona wakati wanapima chai yao hapa na kuweza kuona jinsi inavyoweza kufanya kazi. Njia hii inaweka uwazi. Hakuna mahali mtu atakaa andike shilingi hii, akipima mkulima ataiona na itaprint receipt ataiona pale. Kwa hiyo kunakuwa na uwazi wa pande zote mbili. Na huduma ya tatu ilikuwa soko la chai ilikuwa linalalamikiwa sana. Viwanda, wakulima wadogo, chai ikiwa nyingi kama piki namna hii, yale makampuni yakiwa yamezidiwa, chai ya wakulima wadogo inaachwa. Hawezi kwenda kilomita 20 kwenda kuchukua kilo 50 ama 100, zilikuwa zinaachwa na concentrate sana kwenye ma estate. Lakini kiwanda kama nilivyosema kitakuwa pale, 80% ya chai itakuwa inatoka kwa smallholders farmers. Bei ilikuwa ni tatizo kubwa, linalalamikiwa sana, lakini kumekuwa na makubaliano, mkulima apeleke chai yenye ubora na atalipwa bei nzuri. Tuna makubaliano na kampuni ya Unilever, malipo yatakuwa ya aina tatu: malipo ya awali, kutakuwepo na malipo ya pili tunaita bonus kufuatana na ubora, alafu kutakuwa na malipo ya mwisho, yale mwisho wa mwaka ikifika, yale chai iliyouzwa, ile faida iliyopakia itarudi kwa mkulima. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, ukiangalia changamoto zote zile zinazotajwa kwenye chai zinakuwa zimekuwa addressed katika utaratibu huu. Kwa hiyo mtu anaona akienda mahali ambapo chai iko chache haimlipi, hawezi kuchukua. Kwa hiyo unakuta wakulima wengi walikuwa wanakata tamaa. Kwa hiyo tukaamua kuanzisha na huduma hizi za logistic ili kuweza kuwasaidia wakulima kukusanya, kusafirisha na kupima. Upimaji huu tumeanzisha upimaji wa kutumia njia ya electronic, ni njia ambayo iko ina uwazi wa hali ya juu. Mkulima akipima hapa inasoma, ina print receipt, anapata receipt yake ya leo, na hii kilo zake alizopima zinakuwa zinasafirishwa, zinakuwa automated kwenda ofisini kwenye server. Kwenye server pale inakuwa inatengeneza payroll yake. Mwisho wa mwezi pale tuna print tu ile payroll na kwenda kuwalipa wakulima, na mkulima anakuwa kila anapouza anapata receipt. Hii utaiona wakati wanapima chai yao hapa na kuweza kuona jinsi inavyoweza kufanya kazi. Njia hii inaweka uwazi. Hakuna mahali mtu atakaa andike.
Shilingi hii, akipima mkulima ataiona na itaprint receipt ataiona pale. Kwa hiyo kunakuwa na uwazi wa pande zote mbili. Na huduma ya tatu ilikuwa soko la chai, ilikuwa linalalamikiwa sana. Viwanda, wakulima wadogo, chai ikiwa nyingi kama piki namna hii, yale makampuni yakiwa yamezidiwa, chai ya wakulima wadogo inaachwa. Hawezi kwenda kilomita 20 kwenda kuchukua kilo 50 ama 100, zilikuwa zinaachwa na concentrate sana kwenye ma estate. Lakini kiwanda kama nilivyosema kitakuwa pale, 80% ya chai itakuwa inatoka kwa smallholders farmers. Bei ilikuwa ni tatizo kubwa, linalalamikiwa sana, lakini kumekuwa na makubaliano, mkulima apeleke chai yenye ubora na atalipwa bei nzuri. Tuna makubaliano ya kampuni ya Unilever, malipo yatakuwa ya aina tatu: malipo ya awali, kutakuwepo na malipo ya pili tunaita bonus kufuatana na ubora, alafu kutakuwa na malipo ya mwisho, yale mwisho wa mwaka ikifika, yale chai iliyouzwa, ile faida iliyopakia itarudi kwa mkulima. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, ukiangalia changamoto zote zile zinazotajwa kwenye chai zinakuwa zimekuwa addressed katika utaratibu huu. Hiyo ndo historia ya NOSC na nini tunafanya. Mheshimiwa Naibu Waziri, kiwanda kiko hatua ya mwisho, tumeshafanya majaribio na watu wa Unilever. Majaribio ya kwanza tulifanya wiki iliyopita, tukapeleka chai pale ikasagwa na kuona inafanya vizuri. Sasa hizi wako kwenye hatua za mwisho za kufanya fixing ya sehemu zile zilizo ambazo hazifanyi vizuri, lakini kwa makubaliano tukubaliana kuanzia tarehe 15 Machi kiwanda kinaanza kufanya kazi. Kulikuwa na mchango mkubwa wa kiwanda. Wakati Unilever anakuja, halmashauri waliwapa eneo ekari 20 pale kwa ajili ya kuweka kiwanda. Alafu halmashauri wametengeneza barabara kilomita 3 ya kwenda kwenye kiwanda. Halmashauri kwa kushirikiana na SAGCOT wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha umeme unavutwa kutoka kilomita 27 ulioko kule kufikisha kiwandani, huo ukiwa mchango wa serikali kwa
Bilioni 9.
bilioni 9. Ilitumika kuleta umeme pale, lakini umeme unakwenda pale, lakini vijiji vilivyopo njiani navyo vinapitiwa na umeme. Ni faida nyingine ambayo serikali imefanya.
Tukabili ni ubovu wa barabara zote, Mheshimiwa Naibu, umepita umeona, ambazo ndizo zinatumika kubeba chai na pembejeo kwenda kiwandani na mashambani. Kiujumla, juhudi nzuri zinazofanywa na wakulima kuongeza uzalishaji zimekwamishwa na ubovu wa miundombinu ya barabara, kwani chai nyingi huungua kabla ya kufika kiwandani na pembejeo kuchelewa kutufikia mashambani. Ushirika wetu ndio kwanza umeundwa. Watendaji wake ambao ni viongozi wa wakulima hawana elimu ya ushirika ya kutosha. Hivyo tunaomba msaada wa kuwawezesha viongozi kupata mafunzo ya uongozi na ushirika ili kufanikisha malengo ya ushirika wetu. Chai yako
Lima, panda, tunza ikutunze.
ushirika.
Kwa pamoja tujenge uchumi wenye nguvu na endelevu.
Waziri Mkuu kwamba lile shamba ulilolitembelea na kuhamasisha wakulima sasa wameanza kuchuma majani ya chai, kiwanda kiko tayari. Moja ya changamoto kubwa ni barabara, na changamoto ya barabara kwenye mashamba ya chai sio hili peke yake. Mashamba yaliyo mengi ya chai yana changamoto kubwa sana barabara, lakini pia vile vile umesikia kilio chao cha pembejeo. Wamekopeshwa pembejeo na NOSC na watalipa kwa miaka 10, lakini zao hili si kwamba kwa mbolea hiyo walioweka leo ndio hiyo hiyo itaendelea kuwepo na kutoa mazao bora mpaka miaka 10 ijayo. Inawezekana ikawa mkopo huu ukawa hauna ukomo, kwa sababu kila wakati watatakiwa kuboresha mashamba. Kwa hiyo tuombe sana serikali ijaribu kuliangalia hili na kuona ni kwa namna gani inaweza ikasaidia kuona kwamba wakulima hawafike mahala sasa wasiwe na deni lolote na taasisi yoyote ile tu, waendelee kuchuma majani yao na kupeleka kiwandani. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Fanyiwa kazi ngazi ya taifa na Mheshimiwa Rais alitoa agizo na limetekelezwa. Sasa hivi kuna hiyo taasisi ya TARURA. Mmeshaisikia TARURA? TARURA ina maana yake nini? Ni wakala wa ujenzi wa barabara za maeneo ya vijijini. Sasa Mheshimiwa Rais amefanya kazi yake, wabunge wamepitisha, hiyo taasisi imeundwa. Mheshimiwa Waziri yuko hapa atalizungumza zaidi. Mimi nitaka nizungumzie hayo machache. Tumeanza safari ya kwenda kwenye zao la chai, lakini naomba nimalizie kwa takwimu moja. Kenya sasa hivi wanazalisha chai karibu tani 450,000. Tanzania tuna maeneo kama Kenya, tunaweza tukawafikia Wakenya. Sisi hatujafikia tani 50,000. Watakaoweza kuzalisha hiyo chai na kufikia Viwango hivyo kama vya wenzetu Kenya ni nyinyi, kwa kushirikiana na serikali, kwa kushirikiana na sekta binafsi ambayo iko kwenye masuala ya viwanda. Ule uzoefu waliokuwa nao Kenya ndio tumeuiba, tumeuleta hapa, tunashirikiana nao kupitia kwenye NOSC. Naomba muwasikilize wale wataalamu, kuna hilo shamba darasa, naomba mlifanyie kazi, na bila hii, kwa sababu hiyo tunaweza tukavuka tukafikia pale walipo wenzetu na hata tukafika zaidi, kwa sababu maeneo tunayo, ardhi nzuri, hali ya hewa nzuri, na nyie wenyewe wachapakazi wazuri. Asanteni sana.
Mpendwa Dr. John Pombe Magufuli amenituma na amesema anawapenda sana Wanalwangu, anawapenda sana Wananjombe. Na sisi kama kilimo tunasema kilimo ndiyo sekta inayowezesha katika ukuaji wa viwanda, na ndio maana tuna kiwanda ambacho kitakaribia kuanza kazi mwezi wa 3, kiwanda cha Unilever kwenye masuala ya chai, chai ambayo inatokana na sisi wakulima. Na mimi kama naibu waziri wa kilimo nimekuja kwa wakulima ili nisikie wakulima wangu mnaniambia nini. Nimesikia hapa kwenye risala ya mwenyekiti wangu wa ushirika, risala ya mwenyekiti wa NOSC, risala pia nyingine ya mtendaji mtaalamu wa NOSC, na zote mimi nasema nimezichukua, lakini nimefurahi kitu kimoja kwamba mnakwenda vizuri kwenye kilimo cha chai. Kubwa la msingi, kama nilivyosema, kiserikali, kitaifa, tuna mazao ya kimkakati matano, chai ikiwemo, ikiwa ni mojawapo ya zao la kimkakati. Kwa hiyo wana Njombe, wana Lwangu, mimi ninawapongeza kwa sababu zao la chai ni zao mojawapo la kimkakati kwa taifa zima la Tanzania, sio Njombe peke yake wala sio Lwangu peke yake. Kwenye hilo mimi ninasema hamjakosea, mko sawasawa. Kubwa la msingi ni kuangalia ni jinsi gani kama wakulima wetu wa chai mtaendelea kunufaika kutokana na hili zao la chai. Lakini nimefurahi kwamba wenzetu wa SAGCOT wamekuwa ni sehemu kubwa ya kuchangia mafanikio ya zao la chai hapa Lwangu, mpaka wakaongea na wawekezaji wengine kuweza kupata watu wa Woods, tumeweza kuwapata, wametoa fedha zao kule Uingereza, lakini mpaka kiwanda pia cha Unilever wametafuta kimeweza kujengwa, na hii yote ili tu mkulima wetu wa Tanzania, ili tu mkulima wetu wa Njombe, ili tu mkulima wetu wa Lwangu anufaike. Kwenye hilo mimi nawapongeza sana. Kubwa la msingi tunataka tuone maendeleo chanya zaidi hapa mlipofikia, wakulima wangu wa zao la chai hapa Lwangu, hapa Njombe, hapa mlipofikia, tunataka kama mko hapa basi tunataka mpande juu zaidi ya hapa, ili tuone maisha yenu yakibadilika kwa vitendo, ili tuone maisha yenu yakineemeka kwa vitendo kama wakulima. Na mimi ninaamini kiwanda cha chai kitakapoanzishwa hapo mwezi ujao, nimeambiwa kwenye risala yenu, mwezi wa 3 kitakapoanzishwa, basi uzalishaji, basi maisha yenu haya ya leo haya ninaamini yatapanda maradufu na zaidi ya maradufu hivi mlivyo. Kubwa la msingi, kubwa la msingi, chai mnanunua shilingi ngapi? Mnauza, si mnauza nyinyi ndio mnalima? Mnauza shilingi ngapi? 307. Kwingine wanauza chai shilingi ngapi? 200. Sasa hapo si tunaona kabisa kwamba bei tunayouza sisi hapa Lwangu chai ni kubwa kuliko maeneo mengine.
Kweli si kweli?
Kweli.
NOSC mko wapi? NOSC nyinyi si ndio mnanunua chai kutoka kwa wakulima hawa wadogo?
Ndio. Sawa.
Mimi ninawapongeza kwa sababu hii kampuni yenu ya NOSC tena ya Kitanzania ambayo inatokana na Watanzania na serikali ya awamu ya tano inajali. Rais wetu mpendwa Magufuli anajali sana Watanzania wake, anajali sana uzalendo. Mimi ninawapongeza kampuni ya NOSC kwa sababu kwanza nyinyi ni kampuni ambayo ni Watanzania wote na mmejiunga wote Watanzania wa maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba wakulima wetu hawa Watanzania, wanakijiji hawa, mnanunua chai kwa bei itakayoweza kuwanufaisha. Kwenye hilo ninawapongeza na ninataka wengine wote waige mfano wa NOSC, kampuni ambayo ni hapa hapa Njombe, kampuni ambayo ni ya Kitanzania, kampuni ambayo inajali Watanzania na kubadilisha maisha ya mkulima na yenyewe yaweze kupanda juu kwa kununua kwa bei ambayo ni ya kumnufaisha mkulima. Hilo ninawapongeza sana. Nimefurahi, nimefarijika na makampuni mengine, wawekezaji wengine. Sisi tunachokisema, jambo la kwanza ni kuhakikisha kabisa kwamba mkulima wetu wa Tanzania ananufaika, wa Lwangu ananufaika. Kwa hiyo hilo tumefanikiwa, lakini kubwa la msingi, kiwanda kitakapoanzishwa, ninaamini bei itaongezeka zaidi na maisha ya mkulima wa Lwangu wa chai yataongezeka kwa sababu tuna wataalamu mbalimbali. Kubwa la msingi, mnatakiwa mfate kilimo cha kisasa, mfate masharti ya wataalamu wanayowaambia kwamba, kwa mfano hii chai si mnajua ina utaalamu wake ili iweze kuwa chai bora. Kwa hiyo lazima muwe mnafata maelezo ya wataalamu ili bei iwe nzuri. Na ndio maana nasema kama zao la chai mkipanda kulingana na masharti ya wataalamu, mafunzo wanayowapa wataalamu, bei itakuwa nzuri zaidi. Lakini nawapongeza kitu kingine cha msingi sana, asilimia mmesema 80 ya chai inanunuliwa kutoka kwa wakulima hawa. Kwenye hilo ninawapongeza sana sana. Ninasema hivi kwa sababu nilishawahi kutembelea kiwanda kingine, Mheshimiwa Mbunge, nilikwenda jimbo la Mufindi huko, 20% tu ndio ilikuwa mpaka sasa 20% ndio inanunuliwa kutoka kwenye chai ya wakulima. Na nikawaambia kuanzia sasa lazima kuhakikisha mkulima wetu wa Kitanzania ndio anapewa kipaumbele. Lazima kuhakikisha mkulima wetu wa Kitanzania anapewa kipaumbele kwa bei iwe nzuri, lakini anapewa mafunzo ili aweze kulima chai iliyo bora kwa ajili ya kuongeza thamani, lakini vile vile chai kwa asilimia kubwa inunuliwe ya Mtanzania, yule mkulima wa Tanzania. Sio mnaanza kusema oh, na sisi tuna mashamba yetu. Kwa hiyo mkulima wa Tanzania yeye kilimo chake atafaidika wapi? Na yuko kwenye nchi yake. Na sisi tunasema awamu ya tano uzalendo kwanza.
Ndio.
Kwa maana hiyo NOSC kwa kweli ninawapongeza kuhakikisha kwamba mnatoa kipaumbele kwa wakulima wetu wa Tanzania, tena wanakijiji wa hapa hapa. Siku nyingine nitakuja nitembelee nione maisha yenu yamebadilika vipi. Manake mwisho wa siku, pamoja na haya mazuri yote tunayoyafanya, tunataka tuone matokeo chanya, tuone kwamba maisha yako kiuchumi pia yamebadilika, kwamba utajenga nyumba nzuri, kwamba utanunua pikipiki, utanunua baiskeli, watoto wataenda shule. Yani tuone mabadiliko yale yanayoonekana. Na mimi ninasema hii inawezekana kwa sababu tayari hii barabara tumeshaianza na kiwanda kitakapoanza tutakuwa tumekamilisha njia. Kwa hiyo wana Lwangu, leo nimetembelea, nimepata hii taarifa ambayo mimi kwangu ninasema ni picha nzuri sana. Ni barabara ambayo inaonyesha mwanga.
Ukilinganisha na maeneo mengine. Kwa hiyo hata viwanda vya chai vingine, ninasimama hapa, viige mfano wa NOSC kwamba asilimia kubwa ya chai inunuliwe kutokana na wakulima wenyewe wa Tanzania, na lazima kuwe na mahusiano mazuri, na hiyo ni sehemu ya kumwezesha mkulima wa Tanzania aweze kupanda na kunufaika kimaisha katika nchi yake. Lakini lingine, mmezungumzia swala la barabara. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi wangu huko hapa, huko hapa. Barabara, sisi kama bunge kule tumetoa sheria, tumepitisha sheria kuwe na TARURA. TARURA iko chini ya halmashauri. Mkurugenzi huko hapa, kwenye ratiba, kwenye risala imezungumziwa swala zima la barabara, changamoto ya barabara. Hilo ni jukumu lako mkurugenzi, hakikisha unaleta barabara kwenye shamba hili la Lwangu. Sawa? Na ujio wangu hapa, siku nyingine mimi nitarudi baada ya hicho kiwanda kuanza kazi, ili tuone sasa haya mambo mazuri tunayoyasikia sasa hivi ni muendelezo. Kwa hiyo nitahitaji nione barabara imetengenezwa kwa ajili ya kuweza kuweka njia mambo user friendly, mazingira rafiki kwa wakulima wetu, kwa sababu wamelia kilio cha barabara. Kwa maana hiyo, kupitia TARURA ambayo iko chini yako mkurugenzi, hakikisha unaleta barabara hapa, unatengeneza barabara ili mazingira yawe rafiki kwa ndugu zangu wakulima hawa wa Lwangu ambao sasa tunasema kupitia shamba hili la Lwangu, block farm hii iwe ni mfano wa kuiga hata katika wakulima wengine wa chai, na hii inawezekana. Nina hakika kabisa nilivyoona mambo hapa na NOSC na chama cha ushirika, mwenyekiti tena mwanamama mwenzangu, mimi nakupongeza sana. Ushirika
Kwa pamoja tujenge uchumi wenye nguvu na endelevu.
ushirika
Kwa pamoja tujenge uchumi wenye nguvu na endelevu.
safi sana. Yaani nimewapenda bure. Na hilo kwamba ni kwa nini vyama vingi vya ushirika vilikufa? Lawama nyingi, kelele nyingi, walikuwa wanafanya shamba la bibi kupitia vyama vya ushirika, mpaka wengine wakawa wanaogopa sasa, wanaona hamna haja ya kujiunga na vyama vya ushirika kwa sababu kila mtu alikuwa anajichotea jinsi anavyotaka. Hii serikali ya awamu ya tano haina msamaria mtume, maana tunajua vyama vya ushirika ndivyo vitakavyomkomboa mkulima. Ukiwa wewe peke yako unataka kunegotiate 11.4 .4 .3 ambayo inakuwa shilingi ngapi mara 11.3? Shilingi ngapi hapa? Hii uzito halisi ni 11.3. Sawa, kwa mfuko mmoja. Sawa, na jina la mkulima hapa.